Kuna baadhi ya wanaume hapa hata ukitoka kazini kuwakumbatia wake zao hawako tayari, bora amkumbatie mwanaye. Oh, mwanangu, anamnyanyua, sio mke. Shekhe, mwanao ziada. Kwanza mkeo, namba moja, mkeo kwenye nyumba shekhe, kwanza mkeo, alafu ndio mtoto na wengineo. Bi Aisha radhiallahu anha aliwahi kusema kauli moja ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluni, alikuwa mtume wa Mungu huwa alikuwa akinikumbatia. Hapa sheikh kaongea kiuchache tu, unataka kuniambia tena angeongea yukabiluni alafu alikuwa ananipa mdomo? Au wewe shekhe, inafikiri ndio dini inakwenda hivyo? Vingine unafanya mwenyewe kwa akili. Kama uwezi kaa chini usome vitabu, viko vingi kwenye Uislamu vimefundisha mambo haya. Mulaaba shekhe, fanya mulaaba, mtoto wa watu watulize moyo wake. Leo umetoka zako kazini huko, unarejea nyumbani, unakwenda kumdandia mtoto wa watu kama baiskeli. Wewe shekhe, wewe Muislamu kweli wewe? Yaani mama nani, mama Juma, mama Juma, njoo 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 njoo. Haya, nini? Kwanza uanza linachekacheka kama mwehu. Nini mme wangu? Njoo kwanza. Akishakuja pale mke wangu, vua. Vua. Mkewe akitoa ile nguo yake tu limedandia. Likidandia likitoka hapo linachekacheka tayari. Wewe mwehu shekhe. Wewe vipi mtoto wa kiume? Hii dini yetu nzuri. Dini yetu si ya karaha, dini ambayo kila kitu kimefundishwa. Cha msingi ufanye kwa halali.